Niko mbele yenu, naitwa Edina Daudi Mwalisu. Nashuhudia mambo makuu tu Mungu alionitendea. Shuhuda ya kwanza, nilikuwa ni mzaliwa, tumezaliwa watoto 6 katika familia, lakini mimi hapa ndo nilikuwa nakunywa pombe katika familia ya watoto 6 peke yangu.
Ndio. Wewe ndio ulikuwa mlevi. Aha.
Kingine
Ulikuwa mlevi kwa miaka mingapi?
nilikuwa nakunywa miaka 20.
Unalewa.
Ewa.
Sasa nini kimetokea?
Kimetokea
Nini Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea, pombe nimeacha
Baada ya nini?
baada ya kufuatilia madhabahu na kuandika maombi 12 imekwisha.
Pombe imekwisha. Pigia Yesu makofi. Aha.
Ndani ya miaka hiyo 20 mimi peke yangu ndo niliyezaa mtoto nilikuwa na miaka 15 nikiwa mdogo. Na baba yangu nilipozaa hiyo mtoto akaanza kuumwa ugonjwa wa sukari, pressure.
Baba mzazi, umezaa ukiwa na miaka mingapi?
Baba mzazi 15.
Aha.
Babangu akaanza kuumwa tatizo hilo, pressure na sukari, mguu kuvimba, mpaka leo hii amekuja kuponea madhabahu hii.
Pressure, sukari, amepona.
Amepona na amekuja mahali hapa kushuhudia.
Yuko wapi?
Amekaa pale.
Mwambie baba njoo.
Baba njoo.
Twende kwa haraka kidogo. Oh, mzee ndio huyo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Alikuwa anaumwa kisukari
Umwa sukari, pressure, miaka hiyo hiyo 20 toka amepata tatizo mimi.
kwa miaka mingapi?
Na yeye toka mimi nimezaa na ugonjwa naye ukaingia mwilini moja kwa moja mpaka amekuja kuponea madhabahu.
Toka umepata tatizo.
Nilipopona, nilipoacha kunywa pombe, nikajua hii madhabahu baba amepona.
Ulipopona wewe,
Akamtumia nauli kutoka Mbeya aje mahali hapa ashuhudie na yeye.
pigia Yesu makofi. Baba, baba, Mungu amekutendea nini?
Amenitendea uponyaji.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kisukari na presha, ndio
Na pressure. Kwa hiyo mtoto wako alipozaa na wewe ukaanza kuumwa.
nikaanza kuumwa.
Aha. Baada nini kimekuponya?
Yesu kaniponya.
Pigia Yesu makofi. Dada, hivi ninavyoongea baba hana sukari,
Baba hana sukari, hana pressure, umebaki mguu wake tu wa kulia.
hana pressure.
Nikamwambia baba, leo ni siku ya kula keki, maana amefika wiki ile ambayo umesafiri.
Ndio.
Akaniambia, mbona mtume hayupo? Ulisema nije.
Alikuja wakati mimi nimesafiri, akakuta sipo.
Ndio, nikamwambia amini tu baba, haupo. Akasali hapa, akasema namuona kwenye TV, sasa simuoni.
Namuona kwenye TV. Unamuona?
Nikamwambia
Anasema ananiona kwenye TV.
anamuona kwenye TV, nataka nimuone live, maana amefika sasa hapa hakuoni. Nikamwambia baba, amini tu, ameenda Brazil. Brazil?
Ameenda Brazil.
Ameendeje huko kupeleka habari wakati wa misionari walikuwa wanaleta hapa? Yeye amepelekeje huko injili?
Wazee kama hao ndio wanajua walioleta injili huku ni wamisionari. Sasa anasema ameendaje huko? Tutaenda. Wangapi sasa tutaenda?
How many say we'll go?
Aha.
Nikamwambia amini tu, kweli kavumilia, itaka aondoke. Nikamwambia avumilia, hii Jumapili lazima tushuhudie. Akaambia kweli? Nikamwambia kweli. Na mimi nilikuwa naogopa kushuhudia. Ndani ya siku 3 zilizosema tuombe tujiombee, ikabidi niandike na mimi, Mungu nisaidie nishuhudie ili baba aondoke naye awe ameamini kabisa.
Ndio.
Ndo nikaja kushuhudia.
Umepata sasa muda wa kushuhudia.
Ndio ninayo furaha.
Unayo furaha. Mungu amekutendea nini kingine?
Kingine, hii ombi la pili niliandika Mungu anitendee biashara, maana nilikuwa nauza pombe tu.
Subiri.
Nilivyoacha kuuza Nilikuwa mlevi.
Ulikuwa mlevi, Na ukawa unauza pombe.
Mimi ndo nilikuwa muuzaji wa pombe, kama unavyojua mtoto wa mtumishi tena anauza pombe. Kwa hiyo hilo jambo baba nalo lilimchanganya sana.
Ndio alikuwa anaumwa. Baba alikuwa anafanya utumishi
Mtumishi ni mtumishi, ni mstaafu wa kanisa, lakini mtoto wake mimi ndo nauza pombe.
wa kanisa. Baba akawa anaumia
Wanashuhudia huko sasa. Baba unashuhudia watoto wa wenzio, mbona mtoto wako anauza pombe, anakunywa pombe? Sasa wewe mzee unashuhudia nini? Sasa baba akawa anashindwa hata kushuhudia sasa. Anakaa tu kimya hivyo hivyo, anaumia sana.
mpaka akapata sukari, pressure.
Mpaka akapata hizo sukari, pressure. Ni kwa ajili yangu mimi, wengine hao ni afadhali, lakini mimi ndo nilikuwa namba moja.
Wewe unaolewa, unauza.
Nauza mimi pombe, ndo muuzaji wa pombe.
Baba ulikuwa unaumia, ilikuwa inakusumbua.
Ndiyo.
Sasa hivi nini kimetokea?
Sasa hivi Mungu amenisaidia, ni katika maombi 12 nikaandika sitaki kuuza pombe, nikaacha kuuza pombe. Nikaandika nipate biashara zangu, maana nilikuwa siwezi hata kufungua biashara, nilikuwa naogopa. Nitamiliki biashara mimi? Haiwezekani.
Ya pombe uogope. Biashara ya kawaida
Ndo nilikuwa naogopa, lakini Mungu amenisaidia, nimeweza kufungua restaurant ya chakula ambayo nilikuwa nawaza nitapikaje sasa chakula, maana niliandika idea, nikapata hiyo idea ya nimefungua hii chakula, nitapikaje?
umeshafungua. Ha?
Mungu kanisaidia, napika chakula, wateja wakubwa, yani watu wa hali ya juu wanakuja kula.
Wanakuja kula kwako.
Wanakuja kula, wanasema chakula chako ni kizuri sana, unapikaje? Kaambie upako.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
Ninayo furaha sana.
Umemaliza?
Nimefungua tena hapo hapo nilipofungua hilo jiko nikamwambia Mungu, mbona mtume anasema ufungue na nyingine? Niandike tena. Mbona nilikuwa natamani duka kipindi cha nyuma. Nikaandika duka, nikapata kirahisi hapa na hapa.
Umefungua duka.
Hapa jiko upande mwingine nikafungua duka. Hasa wa maduka wanasema, we, imewezekana vipi wewe umepata femu hapa na hapa? Alafu wewe ni haya maduka wanafungua Wachaga tu samani, lakini ni Wachaga tu ndio wanaofungua.
Akasema Wachaga tu ndio wanafungua.
Inakuwaje wewe Mnyakyusa unaanza kufungua duka na hapa? Wanashangaa waamini kilichotokea.
Ukawaambia ni nini?
Nikaambia ni upako, maana kila wakifika pale TV yangu mimi ni Arise and Shine.
Njoni hapa na baba. Pigieni Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea. Hilo duka hilo. Duka kubwa kabisa. Wakasema Wachaga ndio wanafunguaga hapa. Na ni kweli Wachaga ndio wanafahamika kwa kufungua maduka.
It's true that the church, the ones who are known to open shop.
Na mimi nawapongeza
And I congratulate them
kwa jina.
in the name.
Pokeeni hiyo roho ya kufanya mambo makubwa.
I receive that spirit of doing great things.
Naomba mafuta. Na huyu ni ndugu yako.
Nina shuhuda ya tatu hiyo.
Tuambie.
Shuhuda ya tatu tena nikaandika.
Ongeza sauti.
Shuhuda ya tatu. Baba ameteseka sana, kila nikimwahidi kupeleka mwanaume nyumbani inaahirishwa. Na wengine hata wa mabibo tumeshona mpaka sare.
Mpaka sale.
Mpaka sare, mimi nguo mpaka saizi ipo ndani. Nimeshona nguo nzuri, anaenda kulipiwa mali. Nikawaambia watu, mashangazi, mama yangu katafuta watu huko sherehe. Wananiuliza sasa, mnakuja lini? Nikamwambia baada ya siku tatu. Siku tatu hiyo ilipofika yule mwanaume kapotea. Wananipigia simu sasa nyumbani.
Kila wakati unamwahidi babako upeleki mtu.
Baba, mimi huku sina cha kuongea. Huyu mwanaume ambaye nilitaka nimlete amepotea, mazingira siyaelewi. Wakawa wameumia sana.
Wanaumia nyumbani.
Kwanza kuwarudisha watu. Sasa tulijua sisi hawa watoto wa Mwalisu kuolewa hawa wataolewa wote. Imekuweje wewe unasema unamleta mwanaume huko? Unaanza kuharibia tu bajeti, unatuharibia bajeti zetu.
Unatuharibia budget.
Unatuharibia bajeti zetu. Lakini baba alibaki anaumia.
Mama anaumia, sasa mimi naumia, nikazima na simu, nikasema sasa basi. Lakini kupitia hii madhabahu leo, hii madhabahu inatenda.
Hii madhabahu inatenda.
Inatenda. Hapa kuna Mungu. Mpaka baba nimemwambia uje ushuhudie madhabahu nilipo, akasema nakuja. Kama wewe umeweza kuacha pombe, ili jambo lazima nije.
Kama wewe umeacha pombe,
Ameacha shughuli zake, amekuja, yuko hapa.
pigia Yesu makofi. Aha.
Kingine nikaandika tena ombi, haya maombi 12, najibiwa moja, lingine ya kwanza nikajibiwa la mwisho. Kaambia sasa Mungu kama amenifungua niandike sasa mchumba ambaye nitampeleka mpaka nyumbani.
Upate mchumba.
Nikaandika. Wakaja wachumba watatu.
Watatu.
Watatu mtume.
Aha.
Hao watatu wote kila kituma message huyu anatuma zinaingiliana.
Zinaingiliana.
Zinaingiliana message.
Yaani simu yako inagonganisha message.
Afu ni kama watu wanajuana kumbe hata hawajuani.
Utazidiwa na message za watu wanaotaka kuoa. Inua mikono juu, sema anapokea. Oh. Aha.
Ikawa naogopa sasa, kila wakipiga saa 12 kila mtu anataka ajue umefika nyumbani. Kila akipiga huyu anapiga, zinaingiliana. We, mbona kama simu yako inatumika? Sasa naogopa kumwambia sasa.
Kumbe anapiga mwingine.
Sasa nitamwambiaje kuna mwingine?
Kwamba anapiga na mwingine simu.
Wanapiga wote watatu zinaingiliana. Nikaja hapa nikamfuata mhudumu hapa, nikamwambia dada, mimi nilikuwa nimeomba mchumba, lakini wamekuja watatu mpaka siku zinagongana.
Mpaka simu zinagongana.
Akasema amini tu umefunguliwa, ila cha kukusaidia nitakiwa uombe abaki mmoja, abaki mmoja.
Abaki mmoja.
Kweli ikabidi nianze kuomba sasa. Nikaomba tena siku tatu nikafunga, abaki mmoja. Mimi hao watu watatu wote nitawaambieje?
Yaani tatizo likawa sasa sio mchumba.
Sio mchumba wa chumba.
Haleluya. Jana tulikuwa na shuhuda hapa. Kijana mmoja Mungu amemsaidia baada ya maombi, amefungua biashara.
Yesterday we had a testimony. One, God helped him and he opened business.
Lakini hiyo biashara kiti anacho lakini hawezi kukaa.
But that business, the chair he has, but he cannot sit
Kwa sababu wateja ni wengi, mpaka amenunua kiti lakini hakalii.
because the customers are plenty.
Ni kuhudumia wateja.
He cannot even sit. He's serving the customers.
Niliwaambia hayo ndio matatizo nataka kuyasikia kwenu.
Those are the problems that I wanted to hear from you.
Kwamba nina shida. Shida gani?
That I have a problem. What problem?
Kiti nimenunua lakini siwezi kukalia, wateja ni wengi.
I bought a chair, but I cannot sit on it because customers help me to reduce a little bit.
Kwa unisaidie kupunguza kidogo. Ndio haya matatizo ambayo nayataka kama haya.
Those are the problems that I want like this.
Kwamba wachumba ni wengi.
That fiancés are many.
Tatizo nataka nifunge na kuomba abaki huyu,
The problem. I want to fast and pray and remain with only one.
au niweke mkono abaki aliye sahihi.
Or lay hands on him so that he may remain the right one.
Haya, malizia dada.
Basi nikaomba, ndio akatokea sasa mmoja. Wale wengine walikopotelea sijui, hata kunipigia simu tena ikawa hamna, ananipigia ni mmoja.
Akabaki yupi? Akabaki mmoja.
Nikasema huyu huyu itakuwa ndo mwenyewe, maana nilimwambia Mungu ninayefanana na yani atakayenipenda, ambaye yani hata niangusha kabisa. Kweli ndo huyu, kila nikiangalia matendo yake ni yule yule.
Ni yule yule.
Ni yule yule nilikuwa namtaka.
Yuko wapi sasa?
Yuko hapa mbele yani, ni kijana mzuri sana.
Ndio huyu. Haya, haya, wewe onyesha hapa. Wewe mwenzako anasema yuko hapo, unaonyesha watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ubarikiwe sana. Haleluya. We anakuambia kijana mzuri sana. Umefurahi
Furahi sana.
sana. Brother, na umefurahi?
Sana, yani
Nimefurahi sana, nampenda sana sana sana.
Unampenda? Yes. Jirani we. Jirani. Jirani we. Jirani.
Nimekuja na ushuhuda.
Leo leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja, nimekuja leo leo.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Oh yeah, mimi nitacheza cheza,
Tacheza cheza cheza kwa furaha,
nitaimba,
nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
oh, nitacheza cheza,
Nitacheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea.
nitaimba,
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza. Pokea na wewe. Amen, amen. Baba, umefurahi?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana,
Umefurahi sana. Leo mzee yuko hapa anamshukuru Mungu. Mtoto alipoanza matatizo, pata mimba miezi 15, miaka 15, amezaa mtoto na baba kisukari kimeanza.
Given birth to child, and the father diabetic started.
Pressure zimeanza.
Pressure began.
Baada ya upako, binti ameacha ulevi, tatizo limeisha na baba amepona.
After the anointing, the girl stopped drinking. The problem is finished, and the father is healed.
Na mume amekuja.
And the husband has come.
I love you.
Nawapenda.
Nataka niwabariki. Sasa mnapanga mambo ya ndoa yenu lini?
Nilipokuwa na yeye sasa aliponikuta akawa ananiambia twende sasa nyumbani.
Anakulazimisha?
Twende. Nikamwambia hapana. Mtume anatufundisha ukipata mtu lazima aje madhabahuni.
Ndio.
Sasa haitawezekana nikupeleke kwa baba yangu mzazi, lazima uje hapa kwa mzazi wangu ambao ni wa kiroho, ndio tutaenda nyumbani.
Nikupeleke kwa baba yangu. Aha.
Kwa akasema sawa. Hata baba mwenyewe alikuwa hajui, ila toka amefika anamhangaikia, hajui chochote, anamshughulikia, anasema kijana yuko safi
Alikuwa hajui. Ana? Haleluya! Alikuwa hajui chochote.
tu. Anasema kijana huyu yuko safi.
Yuko safi.
Hii ni wa wapi? Nikamwambia huyu ni mtu wa Songea. Songea. Mbona huyu kijana yuko tofauti?
Yuko tofauti.
Akitaka hiki anamsaidia kwa haraka. Yaani ni chapu anamsaidia sasa, maana yeye ndo yuko mwenyewe, mimi ni mtoto wa kike, nimempokea hivyo hivyo baba. Sasa huyu nikamwambia uwe karibu sasa na baba, maana huku yuko peke yake. Akabidi anisaidie. Sasa anamsaidia, hajui ni nani. Nikamwambia nasi mwambie mpaka madhabahuni.
Mpaka madhabahu. Haleluya! Yaani mzee anapewa habari hapa.
The father is informed right here.
Amesema ngoja Mungu ajue madhabahuni.
Letting him know from the altar.
Ayaya. Sasa haitachukua muda mrefu, harusi itafungwa nyumbani kwenu.
It won't take time and wedding will take place in your house.
Harusi itafungwa.
The wedding will take place.
Pigia Yesu makofi. Baba, umefurahi? Umefurahi sana.
nimefurahi, nimefurahi sana sana tu.
Mzee alikuwa anaona huyu ananishughulikia. Na unajua wazee wanaonaga mbali sana. Hello? Nataka niwabariki. Alafu pia nitawabariki hawa wapange mipango ya ndoa vizuri.
Tume, mtoto wangu ana miaka sasa 20.
Mtoto wako
Sasa akaa anamuona sasa.
Anamuona huyu.
Sasa ni mkubwa yuko amekaa pale. Kuniuliza hawezi. Na mimi sasa mtoto nitamwambieje? Kusema huyu ni baba wakati bado haiwezekani. Ila mtoto ametokea anampenda, akaa anamuita baba.
Anamuita tu baba.
Sasa mbona anamuita baba? Huyu naye anasema ulimwambia? Naambia sijamwambia. Anasema ananiita baba.
Itakuwa kuna kitu ameona, anahisi.
Anahisi
Sasa huyu ni mkubwa, sasa mimi nitafanyeje? Ikabidi nimwambie, unaoneje sasa huyu kama ni baba mwanangu? Ambia, yani mama, yani huyu hapa ndio penyewe.
hapa ndio penyewe. Yuko wapi huyo mtoto?
Amekaa pale.
Mwambie njoo.
Charity njoo.
Ai! Hapa ndio nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda.
Hakunyamaza nilipomwita,
Hakunyamaza nilipo,
aliitika nilipolia,
hakunyamaza nilipomwita.
aliitika nilipolia.
Nimekuja na ushuhuda. Amen. Ndio huyu. Jana alipozaliwa huyu ndio mzee akapata kisukari.
Huyu ndo aliyeleta baraka kila kitu, huyu ndo aliyemaliza, ndo aliyemletea babangu kisukari. Sasa nikasema lazima uwepo nawe madhabahuni, nimtuma nauli na yeye njoo aje, yeye ndo kifu, yani ndo mjukuu wa kwanza.
Ukamwambia aje kwa baba
Dada zangu wote hawajazaa, mimi ndo nikazaa mdogo kabisa,
ukiwa na miaka 15.
15 mdogo. Wanashangaa wengine walifurahi sana. Mbona mchungaji anashuhudia wenzie tu, na yeye mbona naye amezaa.
Wengine wakafurahia huko kwa ajili, yani furaha yao kwamba amekoma naye,
Walifurahi yani waliona amekoma naye mchungaji anatushuhudia tu sisi. Sasa na yeye amekoma.
yamempata. Lakini leo hii wako madhabahuni kwa Mungu, wanamshukuru Mungu.
Today they are the altar of God, thanking God.
Huyu ndio amekwambia hapo ndio penyewe mama.
Hapa ndo penyewe. Mama kama ni baba huyu.
Umefurahi?
Ndiyo, nimefurahi.
Kwambia hapa ndio penyewe mama.
Hapo ndo penyewe, ndiyo nimemwambia.
Hey, watoto bwana ni baraka, lakini na wewe pokea mtu wako sahihi.
And you don't receive your right person.
Nataka niibariki hii familia.
But to bless this family.
Baba anayo furaha, Mungu akuongeze wingi wa miaka ya uzima na amani, na ushuhudie habari za Mungu tu. Usijali watu wanasema nini. Haleluya.
Amen.
Unajua watu
You know, people,
wanajaribu kuangalia mbona watoto wake.
they are trying to look, why his children?
Watoto ni watoto wake.
Their children, they are his children.
Injili ni wewe na Yesu.
The gospel is between you and Jesus.
Wakiwa baraka watakuja kwa baraka.
If they are blessing, they'll come to be a blessing.
Leo Mungu amewarejesha wote.
Today, God have restored all of them.
Baba yuko hapa, binti yuko hapa, na ameleta mume, na binti yuko hapa.
The father is here, the girl is here, and he come with a husband. And the grandchild is here.
Wote ni furaha sasa.
All of them is joy now.
Weka mikono hivi. Amen. Weka mikono hivi. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Na natamka umeponywa na miguu yako pia. Nakubariki na nabariki uzao wa kiuno chako. Nabariki familia yako. Giza limeondoka na nuru imechukua nafasi. Mighty name of Jesus. Umeponywa, umebarikiwa na umefunguliwa. Mkaongezeke na kuzidishwa kimaisha na kiuchumi, na familia yako imebarikiwa. Binti, nakubariki, nyota yako ikang'ae na ukawe binti wa baraka. Mighty name of Jesus, na iwe nuru. Ninabariki maisha yako kijana pamoja na mchumba wako. Ninawabariki maisha yenu kimaisha, kiuchumi, kifamilia, mkaongezeke na kuzidishwa, na ukawe baraka kwa mkeo atakayekuwa mkeo na familia yao na familia yenu. Mighty name of Jesus. Na iwe nuru kwako, kazidi kufanikiwa, na waongeza mara saba kimaisha, kiuchumi, na iwe nuru. Muwe na amani. Tayari Mungu amewabariki. Enenda kwa amani.